E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan 17, the king of challenges content, kipenzi cha uaminifu kwenye mahusiano, lakini kiboko ya wasaliti wote. Leo nipo Mabibo na hapa nipo Mabibo stand, nadhani unaweza kuona hapo nje, nimetafuta sehemu nimetulia. Kuna brother amenitafuta. E bwana, huyu jamaa anapitia vitu vigumu sana kwenye maisha yake, lakini ana msongo wa mawazo mkubwa kwa sababu anapitia usaliti wa mpenzi wake, lakini at the same time anapitia usaliti wa rafiki yake. Unaweza ukaona namna gani usalitiwe na mpenzi wako, hapo hapo usalitiwe na rafiki yako. Jamaa anakuja hapa ili kuongea na mimi na nijue namsaidiaje. Kumbuka mimi ni kipenzi cha uaminifu, lakini kiboko ya wasaliti wote. Brother amsema yupo geto kwake, anakuja hapa. Ngoja afike tujue nini kinamsibu na tunamsaidiaje.
Halo.
Oya kaka,
Naam.
mimi niko hapa stand hapa, kuna sehemu fulani hapa ndani hapa nimekaa. Yaani ukifika stand hapa kama unaelekea njia ya chuo, cheki huu upande huu kuna flame hapa, kuna sehemu nipo hapa chini.
Ah, sawa, mimi ndo natoka.
Wanauzauza ice cream hivi hapa hivi.
Sawa, mimi ndo natoka geto hapo nakaribia.
Basi jitahidi mwanangu, maana time inazidi kwenda sasa tutashindwa kumaliza hili jambo.
Haina shida, dakika 2 hapo.
Lakini hiyo sehemu umeipata, kama unaenda chuo hapa hapa stand kuna sehemu wanauza ice cream hapa.
Hapo napapata hapo.
Hapo hapo hamna noma hapo, wanakusubiri hapo.
Papata. Hapo.
Jamaa anasema amefika, huyo hapo anaingia mtazamaji. Nilikuwa na wasiwasi isije kawa michezo. Oya, karibu mwanangu. Kama kaa nishe vipi? Fresh.
Kama
Karibu ukae mwanangu. Sasa niliona nitafute sehemu tulivu tukae ili tuongee. Maana hapo nje kuna magari magari, unaweza kaishika hivi.
na,
Hapo nje kuna magari magari, makelele, makelele, kwa nikaona tusingeweza kuelewana, na ukizingatia mimi hili jambo napeleka kwa wananchi. Kama kawa fresh.
kama kawaida, fresh kabisa.
Sawa, mimi nakufahamu ila mtazamaji akufahamu, labda unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Baraka Yohana Xavier.
Ndio.
Mimi naishi hapa Mabibo.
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 Sawa. Ulinielekeza kwamba kuna changamoto mbalimbali unapitia. Ehe. Mpenzi wako na rafiki yako waelewi. Tupe historia kwa ufupi ili tuelewe nini ambacho zaidi kipo yani.
Mimi mwanangu, kama
Unaweza kusogeza kidogo mdomoni kabisa.
mimi na mpenzi wangu tupo kwenye mahusiano kwa miaka 3 sasa hivi takriban imepita. Lakini mpenzi wangu siku kadri ya siku zilivyokuwa zinabadilika toka tumeanza mahusiano, zinavyosogea mbele, mpenzi wangu nikawa naona kuna vitu kama anabadilika baada ya kujuana na marafiki zangu hivi, naona. Sasa nikasema huyu mpenzi wangu vipi, mbona kama kuna vitu sivielewi kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Nikaja nikaanza kumchunguza sasa mdogo mdogo. Taratibu nikawa namchunguza siku zinavyozidi kwenda, namchunguza, namuita hivi, yani anaruka ile, si unaelewa? Lakini siku moja sasa nikaona, nikasema huyu ngoja akija niangalie mawasiliano yake vipi yakoje. Katika kuchunguza nikaja kugundua kuwa kuna jamaa wangu wa karibu sana, mshikaji wangu yani, unaelewa? Mshikaji wangu wa damu sana, tukawa tumeivana hivi. Kaja kuangalia kwenye chatting zao hivi. Chatting zao yani ile kama wapo kwenye mahusiano, si unajua wapo kwenye mahusiano chote.
Wapo kwenye mahusiano.
Lakini chatting nilivyokuwa yani nikitaka kushika simu yake nafungua ile ni ili niingie kwenye ile namba ya mshikaji, naona hivyo yani kama ana react ni ana mind.
Ana mind yani.
Nikasema basi sio shida. Si unajua kwenye haya maisha bwana, njia ya muongo sio ndefu, ni fupi sana.
Ni kweli.
Na nikasema ipo siku nitajua ukweli huyu jamaa ikoje.
Ni mwanao kweli kweli.
Sasa mwanangu kweli kweli tunashare vitu hivyo. Sasa siku moja nimetoka zangu ghetto pale, nimejiandaa hivi fresh, nikasema sasa niende zangu kwa mwanangu kule, nafika pale kwake mshikaji hivyo. Akawa akapigiwa simu. Unaelewa? Baada ya kupigiwa simu, jamaa hakutaka kuongea pale mimi nikiwepo. Unaelewa?
Lakini ile display ya jina pale, display ya namba, nikaona hii namba pa kama ndio ya mpenzi wangu.
Da.
Kwa hiyo nikawa nahusianisha matukio sasa.
Itakuwa aliona haja kuongea naye mbele yako.
Mbele yangu. Sasa nikasema sio shida, huyu jamaa mimi nitafuatilia.
Wewe bado ukawa unaendelea kuchunguza.
Kumchunguza. Akatoka nje akaongea na simu hivyo. Baada ya kuongea na simu akarudi ndani. Nikamuuliza mshikaji, vipi unaongea na shemeji? Akasema naam, naongea na shemeji yako, si unaelewa? Sababu tuna utanitani mwingi hivi. Nikasema baridi mwanangu hivi. Sasa jamaa ikatokea time yeye akatoka akaenda dukani. Kwa bahati mbaya akasahau simu ndani.
Ndani.
Baada ya kusahau simu ndani ikaingia message wakati ule ule tu ametoka kuongea. Nasema mimi unajua mimi nakupenda sana, sijui nini, yule rafiki yako Baraka simuelewi.
Anakuambia, yani anamwambia anampenda rafiki yako, wewe hakuelewi.
Rafiki yangu mimi anielewi tena.
Da.
Nikasema shida ni imekuwaje yani? Sasa ndio hivyo message ikawa inasema kuwa mimi Baraka simuelewi, mimi nakupenda wewe tu toka kitambo hivyo yani. Alafu ukizingatia yule mwanangu ni mwathirika wa ukimwi. Ni mwathirika yule mwanangu sasa.
Mwathirika nani?
Mwanangu ambaye ndo anadate na demu wangu.
Wewe una uthibitisho gani?
Mimi yule mwanangu nimepita naye kwenye mitikasi mingi sana. Mingi sana yani. Najua kila kitu. Yeye naye anajua vitu vingi sana. Yani nje ndani tunajua. Kwa hiyo kila kitu alichokuwa anakifanya mimi najua.
Ah, jikaze mwanangu, jikaze, jikaze, jikaze. Sasa ndio maana mimi nimekuja kaka, hili jambo tunatatua. Maana yake mpaka sasa hivi umesema bado unahisi lakini bado una uhakika. Unataka uwabananishe, si ndio?
Mimi bro, mimi nishathibitisha kama alishatuma message vile.
Kwa hiyo unachotaka kuacha.
Sijui nisemeje lakini ndio hivyo yani hivyo. Message nishathibitisha yupo na mwanangu kabisa, na message washatumiana kuwa mimi tena hakuna mapenzi tena. Hakuna.
Da.
Yaani hapo hata sielewi unasaidiaje tunasovija.
Kwa hiyo sasa mshikaji umesema kwamba ni mwathirika.
Naam.
Jikaze mwanangu, tuendelee au si? Jikaze. Uko tayari? Tuliza majonzi au si? Tuongee, punguza majonzi. Uko fresh? Ehe, wewe endelea kunielezea, punguza majonzi. Kwa hiyo vipi mwana, ushawahi kumuuliza kwamba bwana kuna 1 2 3 au vipi, nini kinaendelea kati yako wewe na mpenzi wangu? Umewahi kumuuliza?
Mwana mimi sijae kumuuliza ila kwa sababu najua tu hata nikimuuliza hatokaa kubali hata siku moja. Labda itokee labda akaje yeye mwenyewe akueleze na wewe ukasikia. Lakini mimi nikimuuliza mimi kama mimi najua hatokubali hata kidogo.
Na mwana umesema unaishi naye geto moja.
Tunaishi naye geto moja.
Kwa hiyo umemwacha geto.
Yupo geto.
Hajui wewe umeenda wapi.
Hajui.
Eh?
Hajui mimi nikoenda hadi muda huu.
Yaani geto moja sasa au tangu kitambo?
Toka kitambo.
Lakini pale kuna siku ulisema ulienda kwa mwanao ndio ukakuta wanaongea na simu, sasa ilikuwa wapi?
Ile siku ile yeye ndo alienda kwa mwanake, mimi ikabidi nimfuate kule mazingira.
Ah, yani mshikaji aliazima geto lingine.
Kwa mshikaji alienda kupoa. Sasa sijui ndio alikuwa kwa ajili ya mazungumzo hayo.
Ah, yani alienda kwa mshikaji mwingine ambapo na wewe ulienda kwa huyo mshikaji.
Nikaenda kule geto moja.
Lakini wewe na yeye mnakaa geto moja. Unakuta message manzi anamwambia akuelewi, yeye anamuelewa yeye.
Mara kibao tu mwanangu, yani hiyo mara kibao message nazikuta, lakini mimi sitaki kumuelekeza kwa sababu
Vipi mwanamke ushawahi kumuelekeza juu ya jambo hilo?
mwanamke nilivyomwambia baada ya kuona zile message nijaribu kumuelekeza sana, lakini yani anagoma, anakataa, anasema kuwa sio kweli, sio nini.
Anakataa.
Kwa hiyo mimi ananiona kama fala hivi, sijielewi, kwa sababu mimi namba yake naijua kila kitu bwana, naelewa namba yake naijua.
Fala fulani. Da.
Kwa hiyo anavyokuwa anatuma message na display kule naona anapiga hivyo yani. Kwa hiyo sijui mwanangu unisaidieje hapo.
Kwa kama mshikaji ameathirika na ametembea na mwana huyo mwanamke, wewe una yani una uhakika gani wa usalama wako?
Najua bwana kwenye mahusiano haya. Mimi usalama wangu
Una uhakika nao?
na uhakika nao kwa sababu migomo ilikuwa mingi sana yani kuna kipindi migomo ilikuwa mingi sana, kwa hiyo tukawa tukutani mara kwa mara.
Ah, alikuwa na kaza yani.
Alikuwa anakaa yani hivyo, yani hataki kutuonane hivyo.
Ndio anasema hana hisia na wewe.
Ona kwenye meseji sasa za kwa mshikaji kule ndo anasema
Ah, yani issue ya kusema hana hisia na wewe alikuwa anamuelekeza mshikaji, sio kukuambia wewe.
anamuelekeza mshikaji, sio mimi. Naona ndugu yangu, baada ya hapo mimi nikambembeleza sana yule mwanamke turudiane, lakini ikaja ikafika wakati ananitumia meseji kuwa anitaki meseji, akanitumia hadi voice WhatsApp, akanitumia hii hapa, unaweza ukaiona na ukitaka kuisikiliza pia unaweza kuisikiliza.
Da. Message. Anakutumia kwamba hakutaki.
Anitaki, anitaki tena.
Eh bana, hakutaki tena. Eh bana, ni voice note ambayo ndugu yetu alitumiwa na mpenzi wake.
Halo, I'm sorry nakusumbua kwa sasa hivi, lakini samahani, nilikuwa nakwambiaje, kwa sababu mimi na wewe tuko kwenye mahusiano, lakini sipati furaha yoyote, si enjoy, sifanyi chochote. So kama hautojali, mimi na wewe nilikuwa naomba to quit kwenye relationship, kwa sababu ni relationship niko nao, lakini sioni faida yoyote, sioni mafanikio. I'm very tired kwa sababu naonyesha kama vile nakukea, lakini you don't care about me, huna muda na mimi, you don't listen, you do nothing. So naomba tu nisamehe kama nitakuwa nimekukosea, lakini sitamani tena kuwa na wewe. Naomba let's break up, let's it over, bora iishe mimi na wewe, kwa sababu sioni chochote tunachoendelea kukifanya kwenye mahusiano. That's why kama hutojali, kwa sababu tuko kwenye mahusiano kwa muda sasa, lakini sipati furaha, si enjoy, yani hivyo. Nadhani unaelewa, we ni mtu mzima, unaweza ukajiongeza. So usitegemee kwamba mimi na wewe tutakuwa wapenzi, na from now on sitaki unitafute. Ikiwezekana hata namba yangu unaweza ukafuta, cause sioni chochote kinachoendelea kwenye relationship, kwa sababu tuko kwenye relationship lakini ni jina la relationship, lakini sio relationship. So naomba kuanzia leo mimi na wewe tusahau kama tushaikuwa kwenye mahusiano, yani sahau kuhusu mimi na mimi nitasahau kuhusu wewe. Ikiwezekana hata kama una namba yangu wewe futa tu, kwa sababu haitakusaidia chochote.
Eh bana, hiyo ni voice note ya bibie. Hii voice note alikutumia lini?
Alinitumia jana. Sasa just imagine mwanangu, mtu anakwambia kama hivyo, wewe utafanyaje?
Da. Naomba ujue. Mshikaji vipi tukimuita hapa nadhani anaweza kuja?
Anaweza akaja, anakuja vizuri tu tena.
Anaweza kaja. Sasa sikia, mimi nataka tumpigie mshikaji aje hapa. Akisha kuja yule si mshikaji wako, tutamuomba ongee ukweli. Kama ni kweli mshikaji wako kutoka moyoni sio snitch, naamini ataongea ukweli. Akishaongea ukweli hapo tutapata cha kufanya. Sasa wewe umesema mwanamke humtaki tena, ila unachotaka ukweli uwe wazi.
Mimi simtaki, nataka nijue tu hivyo tu, ukweli tu tujue, yani nijue kuwa bwana yule sio demu wangu tena, kwa sababu ndio hivyo tena, ashakuwa na kaingia kwa mshikaji, mshikaji mwenyewe ndio hivyo ana kipengele chake ndio hicho. Sasa mimi tena mapenzi ya nini?
Bwana mtazamaji, hapa anachofanya ni kumpigia rafiki yake na jamaa afike hapa, kwa sababu hao wanaishi geto moja. Kwa hiyo amemwacha geto kwa maelezo yake. Kwa hiyo tuone kama ataweza kufika. Akifika mimi nitamuomba aongee ukweli kama ikiwezekana, na akikubali kuongea ukweli, hapo ndo tutajua nini tunafanya. Lakini nikusii wewe unayenitazama, epuka kushare mahusiano na yani kushare mahusiano ni jambo hatari, kwa sababu unaona kama alichosema huyu jamaa, hatuna uhakika na sitaki kuthibitisha, lakini anasema yule mwanae ni muathirika. Sasa vipi hali ya mpenzi wake kwa sasa? Vipi akijua? Vipi akisikia? Atakuwa katika hali gani? Mimi nampigia ili tuone nini tunaweza tukakifanya. Make sure umesubscribe my YouTube channel na mnifollow. Bwana, ngoja sasa hapa nipe namba ya huyo mwanao ili niweze kumpigia. Bana, inatisha, usiombe akukute.
Namba hiyo hapo.
Kwamba hii namba ya mshikaji nayo ipo kichwani.
Namba ya mshikaji ipo kichwani, kwa sababu mimi naye tumefanya mambo mengi sana pamoja, tuko pamoja hivyo, yani namba yake lazima niwe nayo kichwani, kwa sababu kuna mambo lazima inaweza, unajua tu katika maisha ya binadamu inaweza ikatokea leo hii hauna wa kumsaidia, kwa hiyo lazima uwe na namba ya mtu muda wote unachukua.
Ngoja nimpigie sasa. Wanakwaje? Halo?
Halo?
Hey.
Inakuwaje?
Fresh mzee hapo?
Ah, naitwa Ivan.
Eh, ndio.
Christopher Mapunda. Christopher Mapunda.
Wow, unamfahamu Baraka? Halo?
Kusikii mzee, kusikii.
Halo, nasemaje unamfahamu Baraka?
Eh, nafahamu.
Uko wapi sasa hivi?
Hapa mimi sasa hivi niko Mabibo hapa.
Ah, sawa, niko Mabibo stand hapa. Baraka mpata shida kidogo. Kwa hiyo ametoa namba yako uje ili uweze kuja kutoa msaada. Sasa sijui unaweza ukaja hapa.
Uko sehemu gani?
Niko Mabibo stand hapa, niko Mabibo stand. Kuna sehemu anauza ice cream hapa ndo tumemweka kwa ndani hapa.
Ah, ile rahisi kipindi hapa ya nani ya magari ya nani ya makumbusho hapa.
Ndio, njoo hapa, fanya haraka.
Ah, basi sawa, ni pamoja niko hapa na mbali na.
Sawa, jitahidi, sawa, jitahidi na kuomba sana.
Ah, sawa.
Ah, sawa. Bwana mshikaji amesema anakuja.
Tunamsubiri hapa aje aongee ukweli, aweke wazi mambo yakae hadharani basi.
Lakini wewe ameshindwa kukuweka wazi kabisa.
Mimi kashindwa kuniweka wazi hadi nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu kwa kuona message, ila yeye hajui hicho kitu.
Lakini kwa kuwa ghetto mnaishi ghetto moja, yeye amletagi demo hapo au?
Amleti demo hapo. Sijui anakutana wapi hata sijui.
Da.
Labda anamleta wakati mimi sipo, sijajua sasa.
Bwana mtazamaji na tishe, tunamsubiri rafiki yake afike hapa tuone je, anaweza akazungumza chochote. Noma eh? Ndo hali halisi hiyo. Alafu mnataka tuache kufanya eh? Haiwezekani kuacha. Kwa mwanangu ilikuwa dharau mchele.
Dharau sio poa.
Vipi mambo ya huduma, lakini bado yule ulikuwa unamzingatia, anakuwa anaomba.
Ela bado nikaa namzingatia, hata yeye kwenye voice note yake anasema hafaidiki chochote, lakini mimi mwenyewe namzingatia kinoma yani. Vitu kibao mimi namfanyia, lakini hivi vyote havikumbuki kwa sababu ile yupo na mshikaji, unaelewa?
Da.
Mambo mengi sana nimefanya kwa ajili yake, lakini hivi vyote kashavitoa akilini mwake.
Inatisha sana kwa kweli. Bana tunamsubiri afike. Ngoja nimchukulie kiti hapo, ngoja nimchukue mshikaji kiti nje hapo, vio vitatu niweke kiti hapo. Kaa hapo hapo, wewe tulia hapo hapo.
Haina noma. Haina noma.
Nikuombe kwa unyenyekevu mkubwa sana wewe mtazamaji, lakini mpenzi wa contents za Ivan 17, kuhakikisha umesubscribe to my YouTube channel. Yani pale chini ya channel yangu utaona kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unalibonyeza lile neno. Kama hujaenda kubonyeza, na kuomba sasa hivi kabonyeza. Nafanya hivi kwa sababu gani? Nafanya contents ambazo zina namba ya watazamaji wengi sana, lakini namba ya subscribers wangu hairidhishi kwa kweli. Hivyo kwa unyenyekevu mkubwa na kuomba hakikisha umeenda kusubscribe. Hivyo next part ya hii content ambayo umetoka kuitazama nitaiposti mara baada ya kuona subscribers wangu wamepanda kiwango ambacho kinaniridhisha. Nakupenda sana, make sure umesubscribe ili tupate next part.